Na mtazamaji, waziri mkuu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wa upinzani nchini humu ameweza kutangaza mabadiliko kidogo ambayo huenda yakatokea kabla ya maandamano yake ambayo anayotarajia yaweze kufanyika Jumatatu tarehe 20 mwaka 2023. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameendelea kuomba wafuasi wake kutoka mrengo wa Azimio la Umoja na baadhi kutoka mrengo wa Kenya Kwanza wanaoamini ya kwamba gharama ya maisha iko juu, bali Mheshimiwa Rais William Ruto hataki kukubaliana na siku 14 ambazo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuziwasilisha hapo awali. Ila kabla nikujuza zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kumwomba Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kufungua seva za IEBC ambazo ziliweza kutumika katika uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2022, uchaguzi ambao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaamini ya kwamba yeye pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja ndio aliweza kuibuka kuwa washindi katika uchaguzi huo, huku akimwomba endapo Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kutofautiana na matokeo ambayo yeye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaamini ni matokeo sahihi, aweze kufungua seva hizo ili waweze kupeana katika mataifa ambayo yanayoaminika kukagua seva hizo ili waweze kubaini ni nani aliweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliopita. Je, maoni yako ni yapi? Ni sawa seva ziweze kufunguliwa kabla ya maandamano yanayopangwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwezi huu ama tarehe 20 mwezi huu mwaka 2023? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.